Chukua sadaka iliyo mzuri ya kumpendeza Bwana. Unaweza kuwa uko na 10 bob na unaona hii ndio inampendeza Bwana, huenda ndio uko nayo mbele na nyuma, usikose sababu hicho huenda ni kizuri, lakini usitoe 10 bob na uko na pesa ya maana, uko na kitu ambacho unaweza mtolea Bwana. Hebu jaribu Mungu siku ya leo, jaribu kusema ninatoa yote, na Bwana ukiniaibisha sijui nitaenda njia gani. Na ujaribu kusema leo hii natoa tu, nataka nitoe tu hii yangu hii, Yesu, sadaka hii nene. Kuna watu wanatafuta kazi, huenda hauna kazi na umebaki na kitu kwa mfuko, unasema ya kwamba nikitoa watoto wangu watalala njaa. Hebu mjaribu Mungu uone jinsi maisha yako yatabadilika. Huenda hiyo ndio imezuilia vitu vyako. Oh, niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu niko chini ya mwamba leo, Yesu nifiche, oh, niko chini, inasema
Niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
simama, simama. Kama umekaa simama tu, simama na sadaka zako.
Ambia adui zangu niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Yesu nifiche, maisha yangu nimeteseka sana, nimeenda kwa waganga bado sijapokea. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Nilihangaika nikizunguka Bwana dunia yote, sijapata jibu. Naambia maadui zangu niko chini ya mwamba leo, na mjaribu Yesu, niko chini ya mwamba, niko.
Niko chini ya mwamba juu yangu.
Natamani ulete, leta hiyo sadaka kwa jina la Yesu.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu niko chini ya mwamba.
Eh,
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
leta hiyo sadaka, leta tu kwa jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu, nitafuta sabuni ya dhambi, nitafuta asikupata, nitafuta sabuni ya dhambi, leo kumbe ni huyu Yesu. Mimi nasema
Nimetafuta sabuni ya dhambi, nimetafuta sikupata, nimetafuta sabuni
hey, hey, sabuni ya dhambi, sema
kumbe ni huyu Yesu.
kweli maisha yangu yote oh, Bwana
Kumbe ni huyu Yesu.
kweli uzima wangu oh,
Kumbe ni huyu Yesu.
Kama uko na bahasha 10% tithe, ileta kwa jina la Yesu. Asante. Kuna bahasha tulipeana ya dedication. Natamani kuja mbele. Hiyo dedication 10%.
10%. Yaani tumeita tu na umetulia. Ulikuwa umelala. Oh, leo
Kweli huyu Yesu,
sema mama yangu, leo
kweli huyu Yesu,
kweli kaka yangu, sema
kweli huyu Yesu,
kweli uzima wangu, sema.
kweli huyu Yesu.
Baba mwenye uwezo na mamlaka, wamesimama na sadaka zao ya 10%.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Biashara yao iinuke, maisha yako yakombolewe, wafunguliwe, wasibaki jinsi walivyo, mambo yao ikapate kumultiply.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Natabiri mambo makubwa kwa maisha yao katika tumeomba na takuamini.
Jina la Yesu Kristo.
Kila mtu sema amen.
Amen.
Leta. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Asante. Zile bahasha ya dedication tuleta. Sunday school ipo. Tukasema uchukue kitu kizuri uweke ndani. Mayouth tukawapatia yao, youth unakuja nayo, mama chache unakuja na wamama, audit ama tulipeana kwa youth leader, sio? Maasha tuliwapatia, coordinator tukapatiana tena kwake Wafula, tukasema ikuwa na kitu ndani ya maana. Mama Chacha, tuoni yako eh? Walikupatia kidogo. We wamama bana, we bana, unatuchelewesha bana. Leta hiyo kidogo walikupatia. Lakini tukwako serious upande wa dedication. Na usimame, kila mmoja simama. Wewe unajua unataka Mungu atendee nini mayouth? Wewe unajua unataka Mungu atendee nini Sunday school? Na wewe unajua unataka Mungu akutendee nini? Wewe unajua unataka Mungu akutendee nini? Wewe unajua unataka Mungu akutendee nini? Na unajua unataka Mungu atendee nini wazee? Unajua unataka Mungu atendee nini wamama? Kila aliyekaa huko kule nyuma, natamani uinue mikono yako juu. Kuna uwezekano umetoa ama umelitamani utoe lakini hukuwa nayo. Hebu mwambie Bwana jambo kwa sababu hiyo sadaka. Sema tu, Bwana, nataka unifanyie hili. Nataka kazi, nataka shamba. Wewe unajua hiyo peke yake itakusaidia. Nataka shamba, nataka gari, nataka ndoa, nataka ufanisi kwa maisha yangu, nataka utajiri. Bwana majeshi nipatie, ambapo sio jambo la kawaida. Bwana majeshi nipatie tu, nipatie haja ya moyo wangu.
Yo Baba ni ndani ya maisha yangu, Baba ni ndani ya maisha yangu,
Yako tu wewe mwenye uko na bahasha, ongea tu jambo, sio kawaida, sio jambo rahisi.
Ninalia, Yesu nalia ni.